Glorify Allah. La ilaha illallah, Muhammadur Rasulullah. Oh people, praise only Allah. Glorify Allah.
السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونتوب إليه، ونعوذ بالله من شرور أنفسنا وسيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. أما بعد، Namhimidi Allahu tabaraka wa taala. Sifa kamilifu ni za kwake Allahu tabaraka wa taala, huyo ambaye kwamba tunamhimidi na huyo ndiye ambaye kwamba tunatafuta msaada kutoka kwake huyo Allah. Vile vile msamaha wetu twamuomba huyo Allah tabaraka wa taala. Vile vile sifa kamilifu ni za kwake huyo Allah ambaye kwamba kila mmoja anayetaka kutubia anarudia kwake. Vile vile twajikinga kutokamana na shari za nafsi zetu kwa huyo Allah tabaraka wa taala, zisiwe nafsi ambazo kwamba zitakuwa ni zenye kuamini na kuabudu visiokuwa Allahu tabaraka wa taala. Vile vile tukimwomba Allah tabaraka wa taala na kujikinga kwake huyo Allah atukinge mbali shari za vitendo vyetu, visiwe vitendo vya kumkasirikisha Allah, visiwe vitendo ambavyo kwamba vinawaingiza watu kwenda motoni. Kwa kweli yoyote yule atakayechukua njia yoyote ile, basi atakuwa ni mwenye kupotea, na akipotea kutokamana na hiyo njia aliyoichagua yeye kuichukua, basi hakuna atakayeweza kumuongoza isipokuwa Allah tabaraka wa taala. Na yule aliyeongozewa na Allahu tabaraka wa taala hakuna anayeweza kumpoteza. Ndugu zangu ni Waislamu, watizamaji wa Salam TV, na kuombeeni kheri. Mwenyezi Mungu akupeni baraka katika hali hii, kuwa muda huu mko mnasikiliza. Naam, siku za nyuma zote tulikuwa tukizungumzia babul awwal fil akhlaq, tulikuwa tukizungumzia mlango unaohusiana na tabia. Ama leo biidhnillah tutatizama babu thani fil aqidati, mlango wa pili unaohusiana na aqida ya Muislamu, itikadi ya Muislamu. Kwa hiyo katika huu mlango wa aqida leo tunaanza alfaslu alawwalu al-imanu billahi ta'ala. Mada ya kwanza katika huu mlango kabisa ni mada inayohusiana kumwamini Allah mtukufu. Ndugu zangu Waislamu, twaona watu wengi mno wakidai kuwa wanamuamini Allahu jalalu, na hatimaye huku wanaenda katika shirki, hatimaye huku wakitegemea waganga, hatimaye sasa. Ndugu zangu Waislamu, ni maana kwamba watu wa aina hii bado hawajajua ni nini maana ya imani billahi taala, ni nini maana ya kumwamini Allah mtukufu. Vile vile baadhi ya wengine humwamini Allahu tabaraka wa taala, lakini wanahitajiwa kukumbushwa ni kitu waweze kufahamu nguvu za huyo waliomwamini na waweze kumtii huyo waliomwamini. Almuslim yu'min billahi taala. Jambo la kwanza, Muislamu yule yoyote anamwamini Allah tabaraka wa taala, bimaana annahu yusaddiqu biwujudi rabbih, Ni maana kwamba Muislamu anasadikisha, anakubali ile hali ya kuwa Allah, anakubali kuwepo kwa Allah tabaraka wa taala. Muislamu unaposema umemwamini Allah tabaraka wa taala, basi hapo utaweza kuzingatia vile vile mambo haya saba katika imani yako. Unaposema unamwamini Allah tabaraka wa taala, maana kwamba unakubali kuwepo kwa Allah tabaraka wa taala, wa annahu azza wa jalla fatiru samawati wal ard, ay khaliqu samawati wal ard. Vile vile unaamini kuwa na kwamba yeye Allah tabaraka wa taala fatiru samawati wal ard, yeye ndiye muumbaji wa mbingu na ardhi. Jambo la tatu katika kuamini kwako, wewe unaamini, unachukua katika roho yako jambo la kufahamu kuwa Allahu ni alimul ghaibi washahada. Allah tabaraka wa taala yeye ndiye mjuzi wa mambo ya dhahiri na mambo ya siri, mambo unayoyaona na yale mambo ambayo kwamba huyaone, yeye Allah subhanahu wa taala ni mjuzi wa mambo hayo yote. Vile vile unakubali kama wewe Muislamu kuwa Allahu tabaraka wa taala huwa rabbu kulli shay'in wa malikuhu, yeye Allah tabaraka wa taala naye ni bwana wa kila kitu, ai ni mlezi wa kila kiumbe, na yeye ndiye mumiliki wa hicho kiumbe. Viumbe vyote ambavyo kwamba amevitengeza Allah tabaraka wa taala, yeye ndo anamiliki hivyo viumbe, ana uwezo wa kuvifanya atakacho yeye Allah tabaraka wa taala. Yeye kakuumba Allahu tabaraka wa taala, ana uwezo kukutia katika hali aitakayo yeye, kwa sababu yeye anakumiliki huyo Allah. Vile vile unakubali kuwa la ilaha illa huwa, hapana mola yoyote anayestahili kuabudiwa isipokuwa yeye Allah tabaraka wa taala. Wala rabba ghairuhu, vile vile hapana mola mwingine asiyekuwa yeye Allah tabaraka wa taala. Wa annahu jalla wa ala mawsufu bikulli kamalin, yeye Allahu tabaraka wa taala ndiye ambaye kwamba anasifiwa na sifa za ukamilifu. Munazzahun an kulli nuqsan, na ni mwenye kuepukana na kila sifa ya upungufu. Kwa hiyo Allah tabaraka wa taala yeye ndiye mwenye nguvu, ana sifa zilizokamilika, vile vile ameepukana na sifa za upungufu. Ndugu zangu Waislamu, katika kuja kushuhudia hayo tumeyajua kuwa Muislamu ameamini vitu hivyo, kuwa Mwenyezi Mungu yupo, kuwa Mwenyezi Mungu ndiye aliyeumba mbingu na ardhi, ni mjuzi wa kila kitu. Ukaamini kuwa yeye Allah ndiye Bwana, ndiye mlezi wa viumbe vyote. Hiyo hayo yote ushayakubali kuwa yeye ndiye anamiliki kila kitu, Allahu tabaraka wa taala, hapana mola mwingine isipokuwa yeye. Naam, umeviamini vyote hivi, lakini tujaulize swali, hayo yote habari hizo wewe unayoziamini umezitoa wapi? Ndio tunataka tujue sasa hivi, tujue kwa nini tunamwamini Allah tabaraka wa taala, kwa nini tunakubali kuwa Allah yupo, nani alituambia? Ndio tunataka tujue siku ya leo, nani katuambia kuwa Mwenyezi Mungu yupo, ili uweze kuwa na habari iliyokuwa kamili. Na hapa Allah tabaraka wa taala ajitangaza mwenyewe, na wanabii wakaja wakamtangaza Allah tabaraka wa taala, na watu wengi malaini wengi wanamtangaza Allah tabaraka wa taala, wanatoa habari ya kuhusiana na Allah. Vile vile tutatizama kuwa kwamba hata waulamaa wengi mno wanatoa habari za kuwepo kwa Allahu tabaraka wa taala. Ndugu zangu Waislamu, unapotaka watu wakujue, kwanza unajitambulisha majina yako, wasema mimi ninaitwa fulani, mimi ni bini fulani, nazaliwa sehemu fulani.
Unajitangaza, unatoa habari inayokuhusu. Mimi ni injinia fulani, nimesoma masomo fulani, nami ndiyo mimi ndio fundi niliyetengeneza nyumba fulani. Watoa habari inayokuhusu. Sasa jambo la kwanza, habari ya kujua kuwa Allah yuko na yeye ndiyo muumbaji. Nani alituambia habari hiyo? Ikhbaruhu ta'ala bi anfusihi, ikhbaruhu ta'ala binafsihi an wujudihi, kujieleza Allah yeye mwenyewe kuhusu kuwepo kwake. Allah mwenyewe amejieleza mwenyewe kuwa yeye yupo. Wa an rububiyatihi, vile vile Allah tabaraka wa taala akawa ni mwenye kutoa habari inayohusu ubwana wake kwa viumbe, inayohusu kuhusu yeye ndiye mlezi wa viumbe. Wa an asmaihi wa sifatihi, Mwenyezi Mungu akatoa habari kuhusiana na majina yake mazuri, akatueleza sifa zake, kama wewe unavyoeleza sifa zako kuwa mimi nimesoma masomo fulani, wajieleza majina yako, na yeye Allah kajieleza kabisa, katoa habari inayomhusu sifa zake, majina yake, uungu wake, akatoa habari huyo Allah tabaraka wa taala. Wadhalika fi kitabihi alkarim, habari hizo Mwenyezi Mungu amezitaja, anataka kuwafahamisha hawa wanadamu wasiomjua, wamjue yeye ni nani, wamtii, wamwabudu bila ya kumshirikisha. Leo itakuwa hatari kubwa baada ya kumjua huyo Allah tabaraka wa taala, alafu ikawa wewe unahangaika katika shirki, unaabudu visiokuwa Allah tabaraka wa taala. Qauluhu azza wa jalla, a'udhu billahi minash shaitani rajim. Inna rabbakum Allahu alladhi khalaqa as-samawati wal arda fi sittati ayyam thumma istawa ala al-arshi yughshi al-layla an-nahara yatlubuhu hasitha wash-shamsa wal-qamara wan-nujuma musakhkharatin bi amrihi ألا له الخلق والأمر تبارك الله رب العالمين. Suratul A'raf. Allah tabarak wa taala anatoa habari, anajieleza Allah tabarak wa taala akisema, hakika Mola mlezi, inna rabbakum Allah, hakika Mola mlezi wenu ni Allah aliyeumba mbingu na ardhi mnamo siku sita tu. Tizama ukubwa wa mbingu, tizama ukubwa wa ardhi. Yeye Allah kavitengeza hivyo, kaviumba hivyo mnamo siku sita Allah tabaraka wa taala. Wewe jiulize, nyumba yako unaijengea muda gani? Hii ya kuonyesha kuwa Allah ni mtukufu kabisa. Katuumbia hii ardhi, hii ardhi ambayo kwamba twaishi juu yake ni ya kwake. Hiyo mbingu ambayo kwamba tunaitizama inatunyeshea mvua, inatufunika na mambo mengi, ni ya kwake Allah tabaraka wa taala. Hiyo mbingu ambayo kwamba twapokea kivuli kutoka kwa hiyo mbingu, hiyo mbingu ambayo kwamba inatoa, yani mwangaza watoka huko, ni ya kwake Allah tabaraka wa taala. Ndio kwa maana anatuambia tumwabudu, kwa sababu yeye ametutengenezea vitu hivi bure. Baada ya yeye kuumba mbingu hii na ardhi, yeye Allah amefanya nini? Thumma stawa ala al-arsh, thumma stawa ala al-arsh, kisha akatawala juu ya arsh, juu ya kiti cha enzi. Katika kiti cha Allahu cha enzi, kiti cha Allahu subhanahu wa ta'ala cha enzi, kama vile kila mfalme wameona na kuwa na kiti cha enzi. Kwa hiyo Allah ana kiti chake cha enzi, al-arsh, kiti cha Allah subhanahu wa ta'ala. Hiyo arshi ni kubwa mno kabisa, ni kubwa mno kuliko hata kurusiyu. Yani ndugu zangu Waislamu, baada ya mbingu hizi zote saba, Baada ya mbingu zote saba, juu yake kuna arsh, kuna kiti kursiyu. Na Mwenyezi Mungu anasema wasaa kursiyu samawati wal ard, na hicho kiti kina upana ukubwa, ni kinene sana kuliko mbingu na ardhi. Yani ukishika ardhi na mbingu ukazidondoshea ndani ya kiti hicho ama kurusiyu hiyo, ni mfano kama vile waweza kuchukua kama vile tuseme chuma kidogo hivi ukakitupa kwenye jangwa ama ukakitupa kwenye desert, kile chuma kidogo kitapotelea mle kwenye ile desert, wala hautaona ile nusu ya chuma. Sasa baina yake kuna bahar ndefu mno, vile vile ina upana wa kutoka mbingu na ardhi. Alafu ndugu zangu Waislamu, juu yake pakawa arshi ya Allah subhanahu wa ta'ala. Tena arshi ya Allah ni kubwa mno, ukija kuishika kiti ambacho kwamba ni kinene sana, ni kipana sana kuliko mbingu na ardhi, hicho kitu ukikitupa ndani ya arshi ya Allah subhanahu wa ta'ala ni kama vile unachukua dirhamu yoyote ama dinar ama nusu 50 ama nusu 100 ama nusu 500 ukaitupa katika forest, yani itapotelea mle ndani ile 100 nusu 100 ile. Kwa hiyo ni kama vile utachukua kitu kitupe katika arshi ya Allah. Arshi ya Allah ni kubwa mno. Kwa hiyo Allah tabaraka wa taala ametawala katika arshi yake, juu yake hakuna lolote liliko. Yeye ndio anaendesha mipango yote ambayo kwamba inatembea katika ulimwengu. Yughshi llaila nahara, hufunika usiku kwa michana. Allah tabaraka wa taala atueleza sifa zake. Yeye ndiye anayefunika usiku kwa mchana. Leo Allah akipenda tuishi katika mwangaza mpaka siku ya Kiyama, nani ataleta giza? Na akipenda Allah tabaraka wa taala atuache katika giza, nani atatuletea mchana? Allah subhanahu wa ta'ala anatufunikia, anatoa mwangaza, analeta usiku ili tuweze kustarehe, ili tuweze kujivua nguo zetu tupumzike, ili tuweze kulala, ili kesho tena tutafute riziki. Anatuletea mwangaza vile vile Allah. Yeye hiyo ni sifa ya Allah tabaraka wa taala, sifa kubwa ambayo kwamba hakuna anayeweza sifa hiyo. Naam, ndugu zangu Waislamu, anayetufanyia hayo ni huyo Allah ambaye kwamba wastahili kumwamini yeye tu na kumtegemea katika kila hali. Vile vile Allah tabaraka wa taala anazidi kutueleza kuwa washamsa walqamara, jua hiyo ambayo kwamba twapata faida nyingi kutokamana nayo, twapata faida mwangaza watuijia. Vile vile jua inakausha nguo ambazo kwamba twazivaa. Jua inakuwa ni yenye kukausha vile vyakula vinavyowekwa kwa muda mrefu. Vyote hivyo Allah subhanahu wa ta'ala ametufanyia. Anatueleza sifa zake hizi ili tuweze kutambua kuwa kweli yeye yuko. Wal qamar, na yeye ndiye ameumba hiyo, ameumba mwezi, na tupata faida nyingi kutokamana na mwezi. Unatumulikia pindi ambapo kwamba kuna giza nzito. Mimea ambayo kwamba ina sukari, mapapai, miwa, yatoa sukari yake katika mwezi, kama nilivyosikia kwa mtu mtaalamu mmoja akizungumza hivyo kuwa hivi vitu ambavyo kwamba vya sukari vyapokea sukari hiyo kutokamana na mwezi. Allah subhanahu wa ta'ala anafanya hivyo, yeye ndiyo mwenye kufanya alitakalo. Vile vile nyota ni za kwake Allah subhanahu wa ta'ala, yeye ndio kazitengeneza. Leo waweza kuamini vitu ambavyo kwamba hauvioni, lakini unaviamini kuwa viko London, viko Saudi, kuwa viko Amerika. Hivyo vitu unaviamini kuwa viko kwa sababu una habari yake, kwa sababu unaeleza kuwa viko. Kwa hiyo na Allah tabaraka wa taala anaeleza habari zake, kwa nini usimwamini?
Kwa nini usimwabudu yeye peke yake? Kwa nini umtilie mshirika mwingine? Allah anatufanyia vyote hivyo, na mbingu na jua na mwezi pamoja na hizi nyota, musakharati biamrihi, musakharati biamri, zinazotumika kwamba hizi zote zinatumika kwa amri ya Allah subhanahu wa ta'ala. Jua inatoa faida zake kwa amri ya Allah tabaraka wa taala. Mwezi unatumika kwa sababu ya amri ya Allah subhanahu wa ta'ala. Lazima tumpende huyo Allah, tumwabudu huyo Allah. Ndio kwa maana anatuambia yeye ndo anastahili kuabudiwa peke yake, hastahili kushirikishwa na kitu kingine. Na kama tulivyotambua yeye ndo ana sifa zilizokuwa kamili, basi hizo sifa hapendi Allah akaona hizo sifa wazichukua kwa kiumbe kingine. Yeye ndo ana sifa ya kuponyesha, alafu Allah subhanahu wa ta'ala hapendi kabisa kuona wewe waende katika waganga kutatua matatizo yako badala ya kutatulia yeye Allah mwenye sifa zilizokuwa kamili. Kwa kweli, ala lahul khalqu wal amr, jua, tambua ambaye kwamba bado unaghafilika na kumwamini Allah, tambua kuwa kwamba viumbe na amri zote ni za Allahu tabaraka wa taala. Yeye ndo anatoa sheria. Akisema Allah chinja kwa ajili yake, chinja kwa ajili ya Allah, sio kuchinja kwa ajili ya kufurahisha shayatin ama kufurahisha viumbe ambavyo kwamba sio Allah vinginevyo. Yeye ndiye mwenye amri, yeye ndiye mwenye kutoa sheria Allahu tabaraka wa taala. Tabarakallahu rabbul alamin, ametukuka huyo Allah tabaraka wa taala, mlezi wa ulimwengu, mlezi wa viumbe. Hiyo ikawa ni habari ya kwanza Mwenyezi Mungu ametueleza katika Suratul A'raf. Vile vile wa qawluhu lamma nada nabiyahu Musa alayhi salam fi shati'il wadi, wa qawluhu lamma, na kauli ya Allah tabaraka wa taala, lamma nada nabiyahu Musa alayhi salam bishati'il wadi al-aymani fi al-buq'ati al-mubarakati min ash-shajara. Kauli ya Allah tabaraka wa taala alipomuita mtume wake Musa alayhi salam kwenye ukingo wa jangwa lililokuliani, fil buq'ati al-mubaraka, fil buq'ati al-mubaraka, katika eneo lililobaraka kwenye mti. Mwenyezi Mungu akamuita Musa, anajitangaza Allah kwa kumwambia Musa, Musa amfahamu yeye Allah ni nani. Akamwambia ya Musa inni ana Allahu rabbul alamin. Yeye Allah anamuita Musa, anamwambia ewe Musa, hakika mimi ni Allah, hakika mimi ni Mwenyezi Mungu, mimi ninaitwa Allah Rabbul Alamin, Bwana wa viumbe, mlezi anayevilea viumbe hivyo. Ndugu zangu Waislamu, Allah ndiye anayetulea. Hiyo ikawa ni habari kuwa yeye yuko Allah. Hiyo ikawa ni alama inaonyesha kuwa Allah yupo yeye, lazima uamini kuwepo kwake. Kila shida zako mtatulie yeye Allah tabaraka wa taala. Kajitangaza, katoa habari kama wewe unavyojitangaza jina lako. Kisha vile vile kwa kauli nyingine katika sura Taha akasema innani ana Allah la ilaha illa ana fa'buduni wa aqimis salata lidhikri. Kasema kuwa hakika mimi ndiye Allah Mwenyezi Mungu. Anatoa habari. Kwa hiyo tunavyojua kuwa Mwenyezi Mungu yuko, moja kwa moja tutambua vizuri kuwa yeye ndiye ametupa habari kuwa yeye yuko Allah tabaraka wa taala, na yeye huitwa Allah, na yale majina mengine ni sifa zake yeye Allah. Ameshasema hapana mola yoyote isipokuwa mimi. Yeye mwenyewe anatoa habari Allah tabaraka wa taala, anasema hakuna mola mwingine yoyote ila mimi tu, fa'buduni, Ni kipi mnastahili kufanya baada ya kujua mimi ndio Mola mmoja tu? Akasema fa'buduni, niabuduni mimi, wa aqimi salata lidhikri, nasimamisheni sala, simamisha sala kwa ajili ya kunikumbuka mimi. Mwenyezi Mungu anamwambia na anazungumza katika kauli hizo. Tizama vile vile Mwenyezi Mungu akaja kujieleza fi ta'dhimi nafsihi wa dhikrihi asma'ahu wa sifatihi, alivyokuwa anajitukuza nafsi yake yeye Allah na kutaja majina yake na sifa zake Allah. Akasema huwa Allahu alladhi la ilaha illa huwa alimul ghaibi wash-shahada, hakika kuwa yeye ni Allahu tabaraka wa taala, alladhi la ilaha illa huwa, ambaye kwamba ndo anastahili kuabudiwa, hapana mola yoyote isipokuwa yeye tu. Alimul ghaib, yeye ndio hujua mambo ya ghaib, mambo yaliyofichikana, washahada, mambo ambayo kwamba tunayaona, yeye ni mjuzi wa mambo ya siri na ya wazi. Huwa arrahmanu rahim, anatangaza sifa zake kuwa yeye ni mwingi wa kurehemu, ni mwingi wa kuwahurumia waja wake. Huwa Allahu alladhi la ilaha illa huwa, akazidi kutuambia sifa zake, yeye ndiye Allah ambaye kwamba hapana mola yoyote isipokuwa yeye. Huwa almaliku alquddus, yeye ndiye mfalme, alqudusi, mtakatifu, assalam, mwenye amani. Yeye Allah tabaraka ndiye mwenye kugawa amani. Assalam, mwenye salama, yeye Allah tabaraka wa taala. Almu'min, mtoaji wa amani. Unapokuwa na matatizo yoyote, basi mkimbilie Allah, yeye ndiyo mtoaji wa amani, yeye ndiyo mtoaji wa kukupa utulivu katika roho yako. Almuhaiminu, mwenye kuyaendesha mwenyewe mambo yake Allah tabaraka wa taala. Alaziz, mwenye nguvu Allah tabaraka wa taala. Yeye akiwa na nguvu ana uwezo wa kufanyia magumu ambayo kwamba wewe unayoyaona katika maisha yako. Kwa hiyo ndugu zangu Waislamu, kutokamana na muda tutakuwa ni wenye kukoma katika sifa hizo ama habari hizo, lakini biidhnillah, kama tulivyoendelea na hii imani ya kumwamini Allah, tutakuja kuzitizama watu wengine waliotoa habari za kuwepo kwa Allah. Tutizame zile dalili za kiakili, na wewe mwenyewe waweza kukaa chini ukatafakari, ukaona, ukasema kweli Mwenyezi Mungu yuko. Mwenyezi Mungu akujazieni kila la kheri, akukinge kila la shari. Jazakumullahu khaira wa barakallahu fikum. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.
La ilaha illallah Muhammadur Rasulullah. Oh people, praise only Allah, glorify Allah.